Kuelekea katika msimu ujao, bila shaka kuna usajili mkubwa Engineer Hersi juzi ametangaza kuja kuufanya. Kwako wewe, tunafahamu Aziz Ki ambaye ndio alikuwa kama controller wa Yanga pale kaondoka. Ulitamani usajili wa msimu ujao huo ni usajili wa design gani? Maana mpaka sasa hivi inaonyesha kwamba mlisi wa Aziz Ki pia bado hajapatikana.
Tunashukuru Mungu kwa sababu unavyoongea hivyo, ili ndio ilitufelisha hata mwaka juzi. Mbadala wa Mayele waliotuletea ilikuwa ni aibu. Mbadala wa Mayele wametuletea Chama, mbadala wa Mayele wametuletea Dube. Sasa mwaka huu sasa injinia kweli jana furaha nini tumesherekea juzi na bado party inaendelea, tunasherekea kuchukua hivyo vikombe, lakini Watanzania na wananchi bado wana kinyongo.
Kinyongo chako.
Kinyongo mwaka jana kufika makundi, timu inakusanya vikombe vyote inafika makundi, hiyo ni aibu sana. Kwa hiyo Aziz Ki ameondoka, tunataka mbadala wa Aziz Ki, mbadala wake.
Nataka mbadala wake. Chama hatoshi.
Chama ni mmoja wako, mimi nilimpinga Chama, sitaki hata kumsikia mimi.
Humtaki.
Simtaki.
Vipi Dube?
Hata Dube ligi ya ndani ndo namtaka, sio kupambana huko. Kwa hiyo tunaomba mbadala wa Chama na nani wa Aziz Ki, na tunataka mbadala wa Mayele, watuletee mtu mwingine, haoni kama ni pengo.
Mnataka mbadala wa Aziz Ki pia mnataka mbadala wa Mayele.
Ndo hivyo.
Kwa mpaka sasa bado hamjawapata.
Wako wapi? Angalia Zize anavyohangaika, angalia Bakoma anavyohangaika, angalia Uzengera anavyohangaika. Chama ndio wakumsaidia. Chama mpira kwenda anarudisha nyuma. Na sasa hivi wasirudie kosa waliolifanya mwaka jana, kukomoa dimu. Eti wanatafuta wachezaji kutoka Azam, eti wachezaji kutoka Simba. Waende huko waangalie timu fulani imefika wapi, ndio watuchukie wachezaji. Na wachezaji hatuwezi kuwataja, ukimtaja tayari hapa kwenye media tayari wenzetu pa makolo wanamfuata, inakuwa aibu. Wakitaka tutawaelekeza. Mwanachama ni mtu wa 12. Mwanachama kuna uzito na utia, au sio bana? Tunafurahi tumekutoa vikombe, lakini watupe raha.
Wapeni raha. Bado hamjaridhika.
Nani kalizika? Tunasherehekea kupata ubingwa lakini hatujaridhika. Wewe angalia timu kama Yanga vikombe imekusanya, baadaye goli moja ndio inashindikana. Mipango ilikuwa midogo, mipango hii anayoifanya na umoja huu wanaofanya viongozi washirikishe na sisi waupange huko klabu bingwa. Sasa sisi tunaenda kwa sababu hii nilitoa, wakasema bado huwezi kuongelea mambo ya kule kabla hujavuka. Nikasema wewe, mechi ya kwanza, mechi ya pili zote nimeangalia. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja quality, Yanga Simba hamna kitu. Nikasema Yanga atachukua ubingwa na atachukua vikombe vyote. Wewe usiongee hivyo. Mimi ndio nakwambia. Ukiangalia uongozi wao, we mtu anaitisha mkutano, anasema nitamfunga Yanga. Mtu anakuta mkaba anamleta yule Bazoki ndio eti yeye umemuona ndio atashangilia.
Sema Mangungu.
Kumbe Mangungu anasema hivyo, hajajua mimi mpaka nitoke kuongozi nitakuwa nafungwa na Yanga, ile ni kinyume yake sasa. Kwa hiyo sisi vikombe hapa tulisha vichoka, tunataka huko sasa ulimwengu utuone.
Sasa baada ya msimu kutamatika, watani wenu pia wanakuambia kwamba msimu huu ulikuwa ni msimu wa kujenga kikosi, na maana msimu ujao utakuwa ni msimu wa moto sana kwake, utakuwa msimu wa ubaya ubwela, anakuambia.
Bwana hapa station alikuja msemaji wao hapa, mimi mwenyewe shahidi hapa. Nilimchukulia umeme pale akaweka hapo eti kila kitu tunacho, tunaruka, wanaruka na sisi, kila tuwaenda kiali walishatuweza, yako wapi? Si aibu mtupo sasa hivi analia. Hapo hamna kitu mpaka mwaka 10 pale timu bado.
Kimya.
Timu bado.
Timu bado.
Ndo nasema hivi, klabu ya Yanga na viongozi wake wasajili kumfunga Simba. Wale wale wanatosha wakina nani, wakina Ngane tayari wakiwapangia tu. Simba ni kama watoto wao, wanapiga wanageuza tu.
Nkana. Kina Nkana wanatosha.
Wanatosha. Wapambane, waangalie kule mbele kuna nini. Watanzania, wananchi tunaumia. Tunataka umbele watuone.
Ukiangalia kuna nani Mzize pia ana hati ya kuondoka pale Yanga. Kwako unasemaje?
Mtu akipata fursa ya kuondoka ndio ubora, sio kama zamani mtu akipata fursa anaondoka. Unatakiwa wewe ameondoka kwa staili gani na umepata manufaa gani? Ukishapata wewe, badala ya Nzizi utamleta nani? Ndio tunalolitaka.
Nyie mnataka mbadala mbadala mbadala.
Badala timu kubwa zote akiondoka mtu lazima walete mtu, halafu lazima walete zaidi ya mtu.
Chuma chuma.
Chuma chuma. Sio ulete mtu anaondoka unaleta mtu ambaye hata Hata mpira hawezi wala hata kujiweza hawezi. Unafanya nini? Unasonga mbele au unarudisha timu nyuma?
Unaona pale Yanga pale. Ni usajili gani ambao umeukosea sana klabu ya Yanga?
Naam.
Ni usajili gani ambaye Yanga pale wameukosea sana uongozi wa Yanga?
Kwanza kabisa usajili wa Chama walikosea. Lazima niukwambie ukweli.
Chama amekosea pale.
Wamekosea yani pale wamesajili kukomoa timu yani kimatani. Sasa kwenye mpira bora usajili watu wawili kwa gharama kubwa waze kupush timu wale wengine. Sio utabiri eti fulani aibike, hapana. Sisi tunataka raha ndugu yangu, kama tulivyopata raha na sasa hivi tuna furaha, huko mbele na sisi tuwe na furaha. Sijui kama mnanielewa.
Chama pale kakosea. Hakutakiwa kuja Yanga pale.
Hakutakiwa kabisa staili ya Chama kuja, quality ya Yanga hamna.
Hiyo unasema wewe. Hiyo unasema
Kila mtu na maono yake, lakini maono, kila mtu afuatilie maono ya mtu na mawazo ya mtu lazima uyachuje na uzingatie. Angalia wewe kiongozi uko nani, uko klabu bingwa unaitwa kule, uko na Msepe mara Marekani mara wapi vikao, lazima uangalie kule kunafanyika nini na mbinu ni nini na feli wapi na wanachama tuendelee vipi, tuwafurahishe vipi. Kwa hiyo tuletee watu, asilete majina, achukue mchezaji ya vipi, klabu anayotoka ameisaidia nini.
kwani majina si ndio wenye viwango?
Na
Wenye majina si ndio wenye viwango na kuaga.
wenye majina au unaweza kuwa na jina si umri na nini naenda rafiki yangu, mtu anaweza kuika miaka miwili mwaka sina uzee. Sasa mtu alikuwa na jina miaka miwili anapoa, utamleta si jina hilo, ile angalie quality ya mtu na anasaidia mtu vipi. Sijui kama mnanielewa.
Nakuelewa hapo.
Hafu kitu kingine, wakina Nzize hapa mitaani wapo wengi, Tanzania nzima wapo wengi, wafanye ushirikiano, wasio kufanya kwa vile fulani baba yake alikuwa anacheza timu fulani na huyu ndo afanye mpango fulani.
Kwani hiyo ipo?
Sasa tunakuta mimi huyu mtoto wa fulani, huyu mtoto wa fulani, si ndio yamejaa, anajua wangapi pale tumewapelekea wachezaji. Wanakuambia bana sijui CV zao hazitoshi sijui nini. Juzi wiki iliyopita nilikuwa naongea na nani? Kuna mkongo mmoja nilipata nilikuwa namuelezea bana, vipi? Safi. Hivi kwenu mbona mnapata wachezaji wengi? Inakuwaje wenye quality? Akasema anaangalia vurugu tulizonazo Kongo, au sio bana? Lakini angalia wachezaji wanaotoka. Sisi hatuna mambo yenu, au sio bana? Sisi hata kule mchangani tunaenda kuangalia iko vipi. Tukiangalia mtu hata ni maskini, hata hajulikani, lakini tushaona huyu mtu ana mambo, au sio bana? Lazima tumlete, tunapanua kiwango chake, ndio maana unawaona hapo. Lakini ukipiga nani, matawi ni mengi. Akijumuisha na sisi tukishirikiana, wachezaji tutapata, tutahangaika, ni wengi, wakina Baka wako wengi humu. Sema ile fursa ya kuonekana hamna. Lakini tufanye ushirikiano, lazima tutawapata, na ile Yanga watu watakimbiana hapo. Ndio nakwambia hivyo.
Sasa Mgabo, mimi nikushukuru sana kwa kile ulichokiongea, bila shaka itakuwa kimesikika na viongozi wa Yanga watakapokuelewa.
Naam. Nashukuru sana, ila mwaka huu kama navyoongea asirudi akatufelisha kama mwaka jana. Huku tayari tulishachoka, hata hiyo miaka 30 hawana uwezo, lakini tunataka hapo mbeleni sasa ulimwenguni tufahamike, ndio raha yetu sisi. Hatupati kitu sisi, kushinda ndio furaha yetu. Yanga ikifanya vizuri ndio furaha yetu.
Sawa sawa, shukrani.
Asante sana, nashukuru.